Unajua baada ya kupata ile ajali nilipoteza vitu vingi sana. Na mambo yangu yalikuwa magumu kiukweli. Nilipitia vitu vingi ambavyo sikujua kama ningeweza kupitia.
Yaani kuna jambo linaniumiza sana moyoni mwangu.
Jambo gani hilo?
Shemeji anatoka na bosi.
Yasini. Hilo swala mimi nalijua kiukweli. Mimi najua kama mke wangu Kandida anatoka na bosi wangu. Na hata ile issue ya kunifukuza, walinifukuza ili waendelee kufanya mambo yao.
Kwa sasa hapo brother, sisi tunafanyeje?
Yasini, kwa sasa hebu niache. Mimi nitajua nifanye nini.
Brother, mimi nimekufikishia sababu yani kuna kitu kipo moyoni mwangu. Ndio maana nimekutafuta wewe miaka yote, hilo jambo langu nimelitunza, leo nilivyokuona ndio maana nimekwambia. Kwamba wewe umesema utajua ufanyeje. Mimi acha nikuache.
Yaani kiukweli mimi nafurahi sana kwa sababu sasa uko strong. Yaani na enjoy nikikuona uko hivyo.
Sasa niko vizuri. Alafu sijakwambia kitu. Unajua kuna yule bosi wetu ambaye alikuwa nje. Baada ya yule Zakayo, kuna bosi mwingine, bosi Maliki. Yule bwana amerudi na alinitafuta sana. Akakutana na Yasini, wamemleta hadi nyumbani hapo ulipokuwa umetoka. Yaani sio nikwambieje. Ameniambia anafanya mpango nirudishe tena kazini.
We.
Hey.
Bwana jambo la heri.
Alafu sasa sio kurudi hivi kama zamani. Yaani mimi ndo namiliki sasa ile nafasi ya yule Zakayo.
Jamani mimi sitaki kuamini. Alafu Mungu mkubwa.
Aise. Mungu mkubwa. Yaani kiukweli
Jamani. Tena mimi kulikuwa kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Niambie.
Ila kama hutojali. Unajua Shinondo, mimi na wewe tumepitia mengi magumu, mazuri, tumesaidiana sana. Tumefanya vitu vingi pamoja mpaka kufikia hatua kulala hadi chumba kimoja bila chochote kile kuendelea. Ila Shinondo, yani mimi nilikuwa kuna kitu nataka nikwambie, yani kama hutojali. Unajua umepitia magumu kama ambayo mimi nimepitia, na wewe umeniona siku nyingi naishi hapa lakini sina hata mtu wangu wa karibu sina. Mimi nilikuwa nataka nikwambie hivi Shinondo, nilikuwa naomba tuwe wapenzi. Yaani nilikuwa namaanisha nakupenda.
Yaani sijui ningewafanya nini. Alafu wale wametufukuza, walinifukuza kazi ili wafanye mambo yao.
Achana naye Shinondo. Wewe achana naye, mwanamke ushaachana naye. Wewe wala hata mkute pale barabarani anafanywa nini? Achana naye. Sasa ufikiri ungefanyaje?
Sasa yale mambo gani? Njiani wametuona sisi tunapita ndio wanafanya mambo yao, wamekumbatiana. Ili iweje? Mimi natamani yani kama ningekuwa karibu yao pale ningemshika yule mmoja. Yaani hata sijui ningemuoa, sijui ningefanyaje.
Acha mambo yako Shinondo. Sasa pale ungemfanyaje? Mwanamke apigwi hivyo. Wewe achana naye, umeamua kuachana naye, sasa hivi achana naye. Yaani hata mkuta anafanywa nini barabarani? Mwanamke apigwi na ngumi, mwanamke anapigwa na upande wa kanga kwa taarifa yako. Hapo.
Wanawake hao walikuwa wanawake wa zamani. Wanawake wa sasa hivi wanapigwa na marungu na nyundo.
Bora mimi utanipiga na nyundo hivyo.
Tena siwezi. Sijui kwa nini mapenzi yanaumiza, yanaumiza. Asikwambie mtu yanaumiza, yani mapenzi.
Kibaha finest. Yeah. Utavuta kaya utayumba, love desire kanumba, kahauna bas mavumba, ni wasiwasi kayumba, utapotea hatari o, mmetokea mbali no, umemzoea hatari o, unanionea mari o.
Ehe. Shemeji, unakifanya sio kitu kizuri. Shemeji, unajua yule rafiki yetu tumekaa naye sana. Lakini leo hii umetokea kipindi unatembea na bosi. Unakumbuka yule ni rafiki yangu kabisa. Kumbuka kabisa, dunia ni mapito ujue. Utakuja kujijutia. Ila shemeji, mimi nakwambia hii dunia tu